Tunaenda kwenye maombi ya agizo. Maombi ya agizo ni maombi ambayo yanafanywa very specific, yani kwa hayafanyiki mpaka umepokea agizo. Yani kuna agizo la kibinadamu kwamba kama kanisa kapewa agizo kwamba jamani, ninyi ingieni kwenye maombi. Hilo ni agizo. Na pamoja na kwamba labda ni mchungaji amesema ama sio ni kiongozi wa hiyo, sio ni idara na nini amesema, lakini inakuwa imepokelewa na mbingu inatambua kuhusu hilo. Hiyo ni agizo. Na kuna maombi pia ambayo ni ya agizo, ambayo maombi hayo Mungu ndio anayesema uyaombe. Anaweza ukawa wewe upo tu, anakuletea vitu, anakuambia ingia kwenye maombi kuhusu mambo haya. Kuna wakati akaniletea hili ombi la agizo. Sikuwa na mpango wa kufunga, sikuwa na nini. Ninaambiwa ingia kwenye maombi. Nikaingia nikajua siku moja. Kesho yake naambiwa endelea. Nasema okay, labda siku tatu, ngoja nijipe siku tatu. Siku tatu naisha, nasikia endelea. Sasa labda siku tano, endelea. Siku ya saba niko kwenye maombi ya kufunga. Naenda, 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 naenda. Siku 14 mimi naenda tunaenda. Siku 20 zikafika, naenda tunaenda. Siku 30 zikafika, naenda naenda. Mpaka zikafika siku 40. Sio 40 na kitu gani? Zilipita 40 na. Sasa unaweza ukakuta kwamba unapewa agizo la kufunga na kuomba ama la kuomba tu na Bwana, na usiambiwe kuna nini. Kumbe kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinaharibiwa, ambapo kuna mitego ambayo shetani alishaitega. Kwa hiyo wewe unaingizwa kwenye maombi kupambana nayo na kuitangua na kuiharibu. Kwa hiyo sio lazima uambiwe kwamba unaomba kwa sababu ya nini. Japo unaweza pia ukaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya agizo yanaweza yakawa maombi ya aina yoyote yale, lakini yanakuwa ni specific, ni maombi ambayo yamebeba wakati maalum ama muda maalum na sababu maalum. Kunakuwa kuna kitu ambacho kinasababisha ndiposa wewe uingie kwenye maombi. Unaweza ukawa unaingizwa kwenye maombi kwa ajili ya mtu mwingine. Kuna mahali Mungu anataka kufanya kitu, kwa hiyo anatafuta nani atasimama hapa. Okay. Unakuja kukamatwa, wewe nenda njoo hapa, ingia kwenye maombi haya. Kumbe watu wenyewe labda ni watu wako Kenya, wewe ndio unawashughulikia. Sijui wengine labda wako Marekani, wewe ndio unawashughulikia. Sio lazima iwe ni maombi kwa ajili yako wewe ama kwa ajili ya mtu. Unakuta saa nyingine, lakini sasa inategemea hayo maagizo unapewa pia kulingana na kiwango chako. Wewe unaweza ukapewa maagizo ya taifa kwa sababu umevuka vile viwango ambavyo tunasemaga siku zote, tufike mahali tuache kuomba Blue Band na mkate, tuanze kuombea watu. Huko ndio unaanza kupewa sasa vitu vya namna hiyo, kwamba unapewa kwamba usimame kwa ajili ya nchi. Kuna watu wanapewa kusimama kwa ajili ya nchi hata miezi 6, wanaambiwa waombe. Mungu anakuwa amesema kuna kitu kinaenda kutokea. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wamesacrifice, wamekaa, wamepewa ile agizo wafanye. Kwa hiyo wanaingia ama wanaingia kwenye maombi kwa ajili ya nchi nyingine, lakini wao labda wako Tanzania ama labda wako nchi nyingine, wanaonyeshwa, wanaambiwa kuhusiana na Tanzania na wanaambiwa waingie kwenye maombi. Kwa hiyo kuna vitu wakati mwingine vinazuiliwa na Mungu, yani mipango ya shetani inazuiliwa na Mungu kwa sababu kuna watu wamekuwa tayari kupokea agizo la maombi. Na kuna wakati mwingine tunapokea agizo alafu hatujui kama tumepokea agizo. Unaweza ukaletewa mtu, kwa mfano, unaweza ukapewa agizo kwa njia ya kuonyeshwa. Labda ukaletewa mimi kwenye ndoto, ukaletewa labda mimi mchafu, nimevaa nguo zangu kuraruka, ama nimekuwa kichaa niko barabarani. Sasa wewe badala ya kunisaidia hapo, kaniona niko nusu huku nusu huku, mimi ni giza huku nusu niko nuru. Badala ya kuingia kwenye maombi, hilo ni agizo. Unatakiwa urudi kwake aliyekuonyesha, ujue kwamba alikuonyesha hilo kwa sababu gani. Lakini kwa dunia ya leo, kwa maana kanisa la leo, nitabeba bango la yule mtu. Kwanza namuonaga kwenye ulimwengu wa roho, yule hayuko sawa sawa, yule yuko nusu nusu, ana giza ndani yake. Maombi ya maagizo watu wengi wanapitwa nayo. Watu wengi Hawayajui na hawayafanyi. Lakini Mungu anakutoa maagizo kila itwapo leo. Kila itwapo leo. Naweza kukuonyesha mtu amefungwa minyororo. Unaona hivi. Umuombee, usimame mahali palipobomoka kwa ajili yake. Sasa ni vizuri tukawa makini na tukawa tumevuka kile kiwango. Kwa sababu ni maombi ambayo watu wanapewa waliovuka viwango vya kuomba chakula, sijui kuomba nini, sijui usije nimelala njaa. Hiyo mtu ambaye amelala njaa na anapiga piga makelele hawezi kupewa maombi ya maagizo. Lakini unakuwa umevuka kile kiwango. Ukivuka hapo ndio unakuwa sasa unamthibitishia Mungu kwamba unaweza kusimama kwa ajili ya mtu mwingine. Ama Mungu anakuletea watu wana shida zao na nini ili waweze kuombewa. Kuna wakati anaweza akakuonyesha hawahitajiki kuombewa, labda anakupa taarifa tu. Sasa ndio tunaosema kwamba inatakiwa uwe alert kujua kwamba kwa nini naonyeshwa hii, kwa nini naambiwa hii, kwa nini naagizwa hii. Amina. Ama akakwambia funga na uombe kwa siku 3. Na lazima utii ufanye. Funga uombe kwa siku moja, lazima utii ufanye. Ama anakwambia ingia kwenye maombi leo, ingia kwenye maombi. Kumbe unakuta kwamba kuna kitu kibaya kilikuwa kinakuja kutokea. Ama uko nyumbani unasikia tu unaambiwa nenda kanisani ukafanye maombi, nenda kanisani ukafanye maombi. Wewe ukapuuza ukasema utaenda baadaye. Kumbe kuna kitu ambacho ulitakiwa kuja kuzuia hapo. Unaweza jua shetani alifanya nini ama kuna nini ambacho shetani amepanga. Kwa hiyo sasa huo ndio ulikuwa muda unatakiwa kwenda kutegua hilo bomu. Wewe unasema nitaenda baadaye. So kuna vitu kama hivi. Nafikiri nikisema hivyo mnanielewa. Si mnanielewa? Kwa hiyo maombi ya maagizo ni maombi ambayo ya watu wanapewa kuomba kwa ajili yako. Inaweza kuwa kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya kanisa. Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa ukaona umepewa mzigo wa kuliombea kanisa. Sio kwamba wewe ni mtakatifu sana, kwamba kanisa ni chafu, hapana. Ni kwamba ameangalia akaona mwenye uwezo wa kubeba hili ni huyu. Kwa hiyo ukapewa wewe hili. Sasa wewe usiende kumshirikisha mtu mwingine, unalibeba wewe mwenyewe. Ni kama wakati fulani kule zamani, nilikuwa sijaelewa, wakati ulikuwa Moshi zamani sana kabisa. Bwana akasema na mimi kabisa asubuhi, akaniambia nenda Londoto. Kulikuwa mahali fulani kunaitwa Londoto. Akaniambia nenda leo uende Londoto. Mimi sina hilo wala lile kanisani, nikaenda na nikasema kwamba jamani, Mungu ameniambia niende Londoto. Yaani nikisema Londoto ni kijiji ambacho kilikuwa kimepakana na mahali nilikuwa nakaa, na kilichotufanya tupakane ni mto unaitwa Mto Kikavu. Kwa hiyo huku tuko ni Arusha chini, Moshi. Ukivuka tu huo mto umeshaingia Arusha, Arusha, Arusha. Sasa naambiwa niende. Sasa mimi nikawaambia pale kanisani, jamani, mtu kama anataka kwenda, naomba mtu watu wa kunisindikiza niende nao. Sasa ule mzigo ulikuwa ni wa kwangu, haukuwa wa mtu, hakuna mtu alijitokeza. Lakini narudi nyumbani nasikia kama nasukuma, nenda nenda. Kumbe kuna mama wa watu wanataka kufa kule. Na ilikuwa siku hiyo lazima mtu aende. Ndio nikaenda na maji nini, mto ulikuwa una mamba. Kwa hiyo nikamleta kijana, nilikuwa nafuga ng'ombe wakati huo, nikamwita kijana wangu wa ng'ombe, nikamwambia nivushe. Maji yalikuwa yanafika hapa, akanivusha. Nafika kule sijui naenda wapi, ndio nikasimama juu, maana ukishavuka unapanda mlima. Nikasimama nikasema sasa mimi nishafika Londoto, naenda wapi? Akaniambia, unaiona ile nyumba pale, nyumba imesimama kama mlevi hivi. Yaani nikisema kama mlevi ni mbavu, miti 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 tu. Ukikaa nje unaona mpaka ndani. Hakuna, yani ni hali duni ya watu waliokuwa wanakaa pale. Ndio nikaenda nikafika pale nikaona nao, nikamkuta mama amelala hapo ndani, mgonjwa, sijui njaa, ugonjwa, yani vyote vimeshikamana pale. Ni mama mtu mzima, bibi kabisa, ana watoto wakubwa ambaye ni watu wazima, lakini amekuwa mdogo kama huyu nani? Ni Diana, kama Diana. Unaweza ukaimagine kalala pale kama Diana. Nikamwangalia, namsemesha hawezi hata kusema. Pale pale Roho Mungu akaniambia ana njaa huyu. Nikatoka tena nikarudi, nikaenda nikavuka mto, nikaenda nikabeba chakula sasa.
Beba marage, beba sijui nini nini, nikabeba beba beba beba, nikaruka tena, nikarudi. Ndio nikarudi nikakuta mume wake amekuja, tukaanza kuzungumza, ndio akanieleza nini nini, wakanieleza yale ambayo nilikuwa natakiwa kuyafahamu ndio kwa ajili ya kuingia kwenye maombi sasa. Na baada ya maombi pia, lakini nilimpa ile huduma ya kimwili aliyokuwa anahitaji, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, ni mdhaifu. Nikampeleka hospitali na akapata dawa. Alilazwa hospitali kwa wiki moja, akatoka ni mzima kabisa, maana alipoanza kula chakula afya ikarudi na akawa salama. Lakini yule mama alikuwa anakufa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anaangalia haya maombi ya agizo. La, unapokea agizo ndio uyafanye. Unaweza ukafanya bila agizo ukawa umekosea. Sijui kama unanielewa. Unaweza ukafanya bila agizo ukawa umekosea. Kwa mfano, Mfalme Ahabu aliandikiwa kufa. Na kwa sababu aliandikiwa kufa, mtu yeyote angesimama kuomba kwa ajili ya Ahabu angekuwa anafanya makosa. Kwa sababu Mungu alikuwa amemtaka afe. Na Mungu akawa ameweka kikao mbinguni na amekaa, na pepo alihudhuria kikao hicho. Anasema ni nani atakaye kwenda kumdanganya Mfalme Ahabu ili aweze kufa? Pepo akainuka akasema mimi nitakwenda. Basi utakwendaje? Nitajigeuza niwe malaika wa nuru. Akaenda, na alipofika pale akaingia ndani ya manabii. Na alipoingia ndani ya manabii, manabii wote wanamtabiria, nenda kwea Ramoth-Gileadi, kwenda kwea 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 kwea. Mikaya akasema no, usiende. Watu wanasema nenda nenda, akasema usiende. Mpaka yule mfalme akasema kwamba huyu hanitakii mema. Lakini Mungu akaweka hekima kwa mfalme Yehoshafat ambaye alimuita aje amsaidie. Akamwambia, wewe hakuna nabii hapa tunayeweza kuuliza kutoka kwake. Akasema Bwana yupo, lakini hanitabirii mema. Kwa hiyo sitaki kabisa hata ajue habari zangu. Sasa yeye asiyetaka amtabirie ndio aliyebeba ukweli, kwa sababu yeye alikuwa anatakiwa akienda kule afe. Na Mikaya anamwambia ukweli, ukienda unakufa, usiende. Naye anasema nitakwenda kwa sababu wewe unitakii mazuri. So kuna wakati ambapo maombi ya namna hiyo ukimuombea mtu ama ukiyafanya ama ukasimama bila kupokea agizo kutoka kwa Mungu, unaweza ukamkosea Mungu bila wewe kujua. Ndio maana nikatoa huo mfano wa nini. Maombi haya ya agizo yanatakiwa yako very specific, kwa sababu ni wewe unaomba, lakini kwa maelekezo. Sio wewe unatoa maelekezo unaenda unavyotaka, ni kwa maelekezo unayoyapokea kulingana na kile unachokitaka Bwana kifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi haya ya agizo ni maombi ambayo yanafanywa na mtu ama na watu ambao wanakuwa wako alert, wako makini katika kusikia kutoka kwa Bwana. Na hii ndio inatutaka kwamba fahamu zetu ziwe wazi mbele za Mungu kwa ajili ya kusikia. Ni mara nyingi Mungu anasemaga, lakini mara nyingi tunakuwa hatuko attentive, hatutegi masikio yetu. Na kwa sababu hatutegi masikio yetu, inakuwa sio rahisi kupokea maagizo kwa ajili ya maombi. Mara nyingi tunatembea katika mazoea. Lakini kanisa kama kanisa, na ndio hivi tunaenda katika mazoea, alafu tunafika mahali hata majira pia tunakuwa hatuyajui. Lakini kama kanisa twapashwa kuondoka hapo kwenye mazoea. Kama tulivyofanya kwa mfano wiki hii tunaomba, tuko hapa. Sio kwamba kila maombi tukikutana yatakuwa hivi, kwamba tunatazamia kwamba tutapokea agizo lingine, jinsi nyingine, tutaenda kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya agizo ni maombi ambayo wewe kazi yako ni kuomba ukifuata maagizo, ama unaomba kulingana na kile ambacho ulichoagizwa na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kuomba wewe mwenyewe unaweza ukashift ukaenda hivi na ukarudi hivi ukaenda hivi, ni wewe ndio unaenda. Hayo hayana shida na wewe. Lakini haya ya agizo yako very specific na lazima usimamie katika hilo. Hata kama unamuonea huruma mtu. Ni kama vile Sauli alivyokataliwa na Mungu. Samueli mpaka anaenda na muombea Mungu, anamwambia usipoteze muda wako, nilishamkataa. Kwamba kwa maombi yako huwezi kunidrive mimi nikamrudisha, nimemkataa, nimemkataa. Kwa hiyo maombi haya ni maombi ambayo yanafuata Maelekezo kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usije ukaambiwa hapa ufunge uombe, alafu ukaingia ukaanza kufuata shughuli zako unavyofungaga na kuomba. Ukiona tu maombi hayo yamebeba agizo kwamba sio wewe ulitaka kuomba, bali ulipokea agizo kwamba ufunge, ulipokea agizo kwamba uombe, unatakiwa upokee maelekezo kutoka kwake yeye aliyekwambia uombe. Amin. Usije ukanini tofauti. Kinyume na hapo unaweza ukapingana naye yeye aliyekupa agizo. Siku moja nikapewa agizo, maombi haya ya agizo. Nikaorodheshewa maombi 10. Nikaambiwa, na ombi la 9 lilikuwa linahusu manabii wa uongo. Nikaambiwa katika hili muombe, mwafungue wale watu kwanza, muharibu kila fundisho potofu ambazo zimeingia ndani ya watu na kuwapotosha, yani wakageuzwa mioyo yao wakapotezwa. Alafu sasa mwafungue watu mwatoe. Mimi nikaa nimeziandika, nimeziandika, nimeziandika. Tulivyofika kwenye ombi la 9, tukiwa kama hivi sasa niseme ndio tunaomba sasa. Tuna maagizo ya maombi, kwa hiyo tunayaandika. Fika kwenye ombi la 9, mmoja akainuka akasema, mimi Roho wa Mungu ameniambia tusiombe hivyo, tuwaombee hao manabii, Mungu awageuze. Ndio ile ambaye amekaa akasema, Nikasema hapana, haiwezekani, kwa sababu Mungu anataka wale waliopotezwa kupitia mafundisho haya waweze kufunguliwa. Wewe unasema tuombee manabii, wakati wake ukifika atasema tunaenda na maombi haya. Na kweli tulianza kuomba. Huyo mtu aliyesema kwamba Mungu ndio amemwambia hivi hakuomba. Kuna vitu kama hivyo vinaweza vikajitokoza. Unaweza kawa hata upinzani ukatoka ndani yako wewe mwenyewe, ukaanza kuwaza tofauti kwamba sijui niombe hivi, sijui ni, ukatafuta namna ya kupamba. Maombi ya maagizo yakija yako very sharp na very straight, huwa hayana kona wala hayapiti huku sio kwenda hivi kwenda hivi, hapana, wala hayana mapambo iwayo yoyote. Yanakuwa kama ni kupasua, mwambie huyu atakufa, atakufa. Hivi ndio ndivyo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliandika Luka 11 mstari wa 9 ili tuhame hapo, nafikiri yameeleweka. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliandika mistari hii kwamba inatuguide katika agizo hili, kwa maana kwamba omba hivi. Bwana anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisha nanyi mtafunguliwa. Kama ni maombi ya kubisha hodi, hakikisha wewe unang'ang'ana mpaka ule mlango unafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni maombi yanayohusu kupokea, hakikisha unang'ang'ana, usianze kuweka madoido yako. Hakikisha unang'ang'ana na huo mlango mpaka ufunguke. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio maombi ya agizo. Maagizo. Nafikiri tuhame hapo. Tutaenda namba 12. Haya ni maombi ya moyo mnyoofu. Maombi ya mtu mwenye moyo ulio mnyoofu. Moyo ulio mnyoofu. Kwa kweli maombi ya mtu ambaye moyo wake ni mnyoofu, kuna wepesi wa kupokea majibu pia, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo wa mtu, kwa sababu ndani ya moyo ndipo kulikobeba nia, kwa sababu nia ya moyo ndio inayompa mtu kufanya. Kwa hiyo Mungu anajibu nia ya moyo wako. Ndio maana wale watu wanaoomba maombi wanaombea watu wafe, sio wanaombea makorokoro gani, yale maombi huwa hayaendi yakafika mbinguni kwa sababu hayana majibu. Mungu hana majibu ya maombi hayo, bali mwenye majibu ya maombi hayo ni shetani. Kwa hiyo anaenda anafika kwenye anga, yanapokelewa. Yakipokelewa na mkuu wa anga, yanapelekwa katika idara husika Wanashusha sasa ile nguvu. Kama mtu alikuwa anaombewa vibaya, basi inashushwa nguvu ya kile alichoombewa mtu yule na kinamdhuru, lakini sio kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maombi ya mtu mwenye moyo mnyoofu ni maombi ambayo huwa hayapati upinzani. Na kumbuka wakati naanza kufundisha somo la maombi tulichora pale na tukaona jinsi ya aina ya maombi, na tukaona aina ya watu wanaoomba. Aina ya mtu ambaye maombi yake tuliona yanaenda straight ni mtu mwenye moyo ulio mnyoofu. Maombi yake hayazuiliki na mkuu wa anga. Yakifika kwenye anga ya pili, yanapenya, yanaenda, yanavuka. Na hayo ni maombi ambayo moyo wa mtu huyu unakuwa umeshatangulia huko kwenye madhabahu ya Mungu. Moyo ulio mnyoofu ni moyo ambao unaokaa na Bwana. Ni tofauti na mtu ambaye moyo wake unatangatanga, alafu kisha tangatanga we anakuja kuanza kujikusanya na utafuta moyo kwake. Moyo ulikuwa kule kwenye kusengenya, nataka kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo ndo anaanza kujikusanya, anajikusanya, anajikusanya mpaka hadi akajivuta, jivute, jivute, ajikusanye, ndipo sasa aanze. Sasa mtu ambaye moyo wake ni mnyoofu, tayari moyo wake unakuwa ulishatangulia, umekaa kule. Kwa hiyo maombi yanakwenda yakiwa moyo umefagia njia na umeenda, kwa sababu moyo huo haukuweza kuzuilika. Na kama moyo haukuzuiliwa kufika kwenye kiti cha Baba, maombi hayawezi kuzuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yetu yanazuiliwa kwa sababu moyo unakuwa hauko huko. Moyo unakuwa haujaenda ukafika. Moyo una struggle, unataka ufike lakini hauwezi kufika kwa sababu una makorokoro ndani. Una mavitu vitu humo ndani. Chuki iko huko ndani. Tunasema masengenyo huko huko ndani. Sijui husuda na mambo mengine yako huko ndani. Ugomvi uko huko ndani. Tabia mbaya na makorokoro mengine. Sasa moyo wa namna hiyo tayari ni moyo ulioshikiliwa katika ile anga ya pili. Ni moyo ambao umeshikiliwa pale. Sasa kama moyo wangu umeshikiliwa pale, ndio maana nina hayo ambayo nilio nayo. Maombi yangu yataendaje? Yanaenda wapi na moyo wako haujafika kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wa mtu ulio mnyoofu, maombi yake ile wanasema umepita bila kupingwa. Maombi yake yanapita bila kupingwa, kwa sababu adui anakosa uwezo na nguvu wa kushikilia ule moyo. Maana ule moyo unapokwenda kwenye kiti cha enzi, unatembea ukiwa na ulinzi. Haleluya. Unatembea ukiwa na ulinzi. Na kama unatembea ukiwa na ulinzi, adui hawezi kuusogelea zaidi ya kupiga saluti. Na kama ameupigia moyo wangu saluti, umeenda na maombi yangu yataenda. Kwa sababu ile njia hawawezi kuishikilia, hawawezi kuzuilia kile kinachoenda, kwa sababu tayari moyo umeshaniwakilisha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu anachofanya shetani, kitu anachokifanya ni kutafuta mbinu za kuweza kuharibu moyo ili moyo huu uondoke kwenye usafi wake, uondoke kwenye utii, uondoke kwenye unyenyekevu, uondoke kwenye kupondeka, ili sasa aweze kunizuilia. Maombi ya asilimia kubwa ya watu tunaoomba yanazuiliwa, yanazuiliwa, mengi yanazuiliwa. Maombi ya watu wachache sana yanakwenda, yanapata kibali na yanakwenda. Na utaniambia, na mbona sasa tunamwona Mungu anatujibu? Yeye hufanya hivyo hata kwa wenye dhambi pia. Ndio maana nao pia wanafanikiwa. Lakini si katika kile alichokikusudia Mungu juu yako. Kuna neno napenda kusema, tuondoke kwenye msaragambo. Kwenye msaragambo ni mahali ambapo kuna kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Sasa mimi nasema mimi nataka vile vya kwangu ambaye Mungu aliniandalia.
Ndio navitaka. Mimi sitaki vya msaragambo. Na vya msaragambo ndio hivyo utavipata tu. Hata moyo wako ukiwa mbaya, maana kuna wachawi pia wanapata, wazinzi wanapata, waongo wanapata. Lakini ile original blessings ambazo Mungu aliniwekea za kwangu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kama anavyosema katika Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, hiyo kama kuna watu ambao wameipata ni asilimia chache sana. Hiyo sasa ndio ile ya Ibrahimu aliyopokea, ni ndio zile baraka zinazopita katika mkondo wa Ibrahimu. Na ndio maana Ibrahimu ili basi aweze kuwekwa na kuwa baba wa kusimamia hilo, ilibidi yeye kwanza atengenezwe moyo uwe mnyoofu, awe mtii mbele za Bwana, ndiposa sasa aweze kubeba hilo jahazi. Sasa we nani wewe uende ukapewe kama hautaweza kupenya katika anga la Ibrahimu? Wengi tuko pale kwenye msaragambo, lakini ndio maana nikasema mimi sitaki msaragambo, nataka kile ambacho Mungu alinipa cha kwangu, kile ambacho ndio kwa nini mimi naishi, kwamba mimi sikuja duniani ili kile ambacho wewe unacho ili wewe niwe nacho. Hapana, kile kusudio ambalo Mungu alinileta hapa duniani, mimi ndio nataka niliishi hilo, na niliishi hilo ili katika kusudio hilo ndio kumebeba baraka zangu hizo ambazo anazosema katika hiyo Waefeso sura ya kwanza, ya kwamba atukuzwe Bwana Mungu wetu, atukuzwe Baba wa Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho. Mimi nazitaka zile baraka ambazo ziko katika ulimwengu wa roho, lakini sasa hizo ndizo ambazo shetani anazizuia za watu, alafu watu wanabaki na ile ambayo ni ya kawaida tu, ambayo shetani wala haimshtui. Uelewe hiyo inavyokuwa. Ndio maana hata wakati wa, sio wakati, watu ambao waliouza nafsi zao kwa shetani, baraka wanazozipokea kwa shetani ni tofauti na zile baraka ambazo wanazoishi nazo watu wenye dhambi. Kwa baraka wanazoishi nazo watu wenye dhambi ni za kawaida. Ndio maana na wao pia wakiona mtu amebarikiwa sana kule wanatamani, na ili waweze kutamani kuna maagano lazima waende wakaingie. Ndio pale unasikia ameuza nafsi yake kwa nani? Kwa shetani. Ndio unakuta wanaingia huko wanapata hivyo wanavyoweza kuvipata. Kama unavyoona inavyofanyika kule kwa shetani, ndivyo ilivyo kwa Mungu. Sasa hao ambao naona wameshikiliwa, yani wameuza nafsi zao kama wanavyoambiwa, baraka zao zimeanzia rohoni kule, walienda wakazipokea katika roho. Walipouza nafsi zao kwa shetani, wakakabidhi maisha yao kwa shetani. Kwa hiyo ulimwengu wao wa rohoni ulihamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa Mungu Baba, yani wa kiroho wa upande wa Mungu, ukaingizwa katika ulimwengu wa rohoni wa shetani. Kwa hiyo wao kumbukumbu ya maisha yao ya hapa duniani ya kuishi na pamoja na ya umilele iko kwenye ufalme wa shetani. Ndio maana wanapokwenda kinyume na makubaliano, kwa maana agano, wanauawa. Wewe unaweza ukaniambia kwamba mbona watu wanatenda dhambi alafu kisha wameokoka wanatenda dhambi na hawafi na nini, hawanyang'anywi na kitu. Kuna system ambayo inatenda kazi katika kiwango chake. Sasa baraka nazungumzia mimi kwa mtu ambaye moyo ulio mnyoofu, ambaye maombi yake yanakwenda bila kupingwa na chochote cha kwake kinakuja bila kupingwa, ni sawasawa na hao ambao hao hata leo akitaka milioni 100 ataipata, lakini sio kila mwenye dhambi akitaka milioni 100 anaipata. Si wapo wenye dhambi wanaishi duniani wanapata shida, hata akitafuta 1000 hapati. Kwa nini wale wanapata? Kwa nini yule akiitaka tu analala, anajisi ameshaambiwa nini cha kufanya, anaweza kalala asubuhi akazikuta pesa ziko kwenye mto, ama asubuhi akazikuta ziko bafuni. Sijui wanazipata pataje, lakini natoa mfano kwa sababu kuna maagano ambayo yanaambatana na mioyo yao kuwa minyofu kwake yeye ambaye walijikabidhi kwake. Na mimi moyo wangu uwe mnyofu Kwake yeye ambaye nimejikabidhi kwake, ili ombi langu lolote lisizuilike. Wao maombi yao hayazuiliki. Ndio maana nikakupa mifano ya watu wenye dhambi ambao pamoja na kwamba wako kwenye dhambi wanamtumikia shetani, lakini wako ambao hawapokei kutoka kwa shetani. Hawezi tu kwenda akasema tu kwamba anataka pesa kutoka kwa shetani akampa, hapewi. Kwa sababu yule mtu katika system ya ulimwengu wa rohoni mwa shetani bado hajathibitika kwa 100% kwamba ni wa pale. Kwa sababu uthibitisho wa 100% kwamba wewe ni wa kwake ni ile nafsi ambayo nimeiuza kwake, ndio nikawa na moyo ulio mnyoofu kwake. Na mimi uthibitisho mpaka moyo wangu unapoenda na kuelekea kwa Mungu unakuwa na ulinzi. Maombi yangu yanapoenda yanakuwa na ulinzi, kwa maana ni mtu mwenye moyo mnyoofu, ni mtu ambaye aliyekubali kuitoa nafsi yake kwa ajili ya Kristo Bwana na kuyaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu bila kujali yuko wapi na nani na kwa gharama gani, bila kuangalia ni hasara nitaipata katika kubadilika huku ama ni faida nitaipata, lakini ni mtu aliyefanya maamuzi. Hao watu waliouza nafsi zao kwa shetani waliuza wakiwa wamefanya maamuzi. Ni watu waliookoka tu ndio hawafanyagi maamuzi kwenye wokovu wao. Ndio maana wanabaki wanakaa kama wamekaa tu hivi, wanangojea tu wapi wamekaa sawa sawa. Wakiona kwa sawa unamwona anageukia huko, wakiona unamwona anageukia huko. Ni hao tu watu ambao wameokoka. Mtu anakuwa ameokoka lakini bado hajui amesimama wapi. Akija shetani na mtu tu ndani ya mtu akamdanganya tu kidogo, hawezi kusimama. Unamwona anageukia pande hii. Lakini mtu mwenye moyo mnyoofu ni mtu ambaye ukimpelekea mambo ambayo hayafai anakutoa mkuku, anakugombeza, anakukaripia, anaweza akakuonya, anaweza akakusuta, anaweza akasema na wewe kwa ukali na kukuzuilia usifanye hivyo na usiseme hivyo. Lakini wako wapi watu hao waliookoka leo? Kuonyesha kwamba moyo mnyoofu ni haba kupatikana. Yaani wewe uje kwangu nakaa unasengenya unasengenya, nakwambia alo. Mara ya kwanza nitakusikiliza, nitaona okay, labda una jambo la maana unataka kuelezea. Naona unarudi tena nakwambia samahani, sio vizuri. Kama una jambo na mtu huyu mfuate ukaseme naye. Nani aliyeokoka anaweza kusema hivi? Sinawauliza. Nani anaweza kwa ujasiri ukamkabili mtu anayekuletea mambo ya upuuzi ama anasema habari za mtu, alafu ukamwambia hapo hapo ulipofika nyamaza. Kama una shida na huyu mtu mfuate uende ukaseme naye. Nani aliyeokoka anayeweza? Mfano Emmanuel amekuja ameniletea maneno ya Shedrack, alafu nikakuita Shedrack njoo, Emmanuel njoo, haya kaeni hapa. Haya wewe sasa eleza, utakuwa unanieleza kuhusu Emmanuel. Nani anaweza kufanya hivyo? Tunaona aibu. Tuseme tu ule ukweli. Atanielewaje? Hata sijui. Moyo mnyoofu. Moyo mnyoofu ni ule ambaye unapita katikati, unapasua moyo wa mtu mwingine, lakini kwa kuutengeneza, ili nao uweze kuwa mnyoofu. Kile ambacho shetani amekiingiza ndani ya mtu huyu, wewe wakati unafikiria ukisema kwamba atakuelewaje, kumbe unatakiwa wewe uiponye hiyo nafsi. Atakuelewaje na anaenda kusambaza sumu? Atakuelewaje na anaenda jehanamu? Akifa akiondoka hapo kwako akienda akafa huko, si amepotea? Sasa umemsaidia nini? Moyo mnyoofu ni yule ambaye unamjulisha mtu makosa yake. Mtu wa namna hiyo, ufalme wa giza unamheshimu. Unajua maana kuheshimiwa? Unatambua kwamba kuna mtu mwakilishi wa Mungu aliye hai, Jehova yuko mahali fulani. Sio kama mnaelewa nasema nini? Sasa tuondoke katika maisha ya rohoni yaliyokaa vichochoroni. Watu ambao mioyo yao isiyo minyoofu ndio watu wanaokaa kwenye vichochoro. Vichochoro ambavyo vimebeba giza ndani yake. Lakini wamekaa wanasema nimeokoka. Lakini lazima ujitokeze mahali Mtumishi wa Mungu yuko amefika, yuko mahali fulani, si kwa maneno yako, sio kwa maneno wako, na sio kwa chuki. Mimi watu wanasema mimi sio mkali, moyo wangu umenyooka. Mimi sio mkali kabisa. Ukikaa na mimi vizuri, ukaondoka kwenye kona kona, kwa sababu tuko kwenye laini moja. Ukipinda pinda hauwezi kukaa karibu na mimi. Na nitakwambia kwanza, kuna mmoja leo asubuhi nimeambiwa nifuate, nimwambie na ngoja nimalize maombi tu. Nipige simu. Sio wewe, hayuko hapo. Ui, kuna mmoja nimeambiwa mfuate ukaseme naye. Kwa hiyo nina kibarua. Lakini nahitaji moyo ulio mnyoofu. Moyo ulio mnyoofu hauogopi. Hauwezi kumuogopa mtu hata akawa nani, kama ni nani, ni nani, ni nani, hauwezi kuogopa. Utamheshimu mtu anayejiheshimu na anayemheshimu Mungu. Basi. Kwa hiyo maombi ya mtu huyu yanapenya kwa spidi, yanaenda, maana hayana kitu cha kuyazuilia. Anaweza tu kuyazuilia shetani kwa sababu Mungu yuko ndani ya jambo hilo, amemruhusu. Kwa hiyo anapokuwa amemruhusu akiwa na ajenda, ni kwamba amemruhusu, lakini anajua tu kabisa yeye amemshikilia bado kwamba hautapotea katika hili, lakini sio ile ya kwamba ndio maisha yangu kawaida, hapana. Kwa hiyo mtu ambaye anaomba mwenye moyo wa unyofu, kwa kweli maombi yake yanakwenda kwa spidi, maana hayapati kizuizi. Kwa nini? Kwanza yanapata escort, na wakati amepata escort, moyo wako unapoenda una escort, maombi yako yamebeba escort. Ni kama vile unaona barabarani wakati rais anapita ama sijui nani nani au watu wakubwa wakubwa wanapopita, unaona kabisa kwamba barabara, hata kama mtaki mtasimama, kama mnatembea huko barabarani, hata kama mtaki mtasimama. Sasa hiyo ndio namna ya kuvuka hiyo mbingu ya pili, kwamba inapofika mahali moyo unaelekea Ikulu State House na unapita hapa Kibaha, sijui unaenda Dodoma ama unaenda wapi, unapita katika barabara yako, magari yanapita, watu wanazurura, wanapita, wengine wana kazi zao, wanaongea vyovyote vile, lakini barabara inakuwa iko busy kwa sababu kuna watu na magari. Lakini kwa sababu anayepita ni mtu maarufu na wa maana, anakuwa na escort inayomtangulia na kumtambulisha. Kwa hiyo ile escort ndio inayofagia njia. Kwa hiyo yenyewe ndio itakuwa, wala inapofika kwamba sijui ndo rais anapita, ye hatapita wakati zile nini zinafukuza fukuza watu, atapita wakati watu wote washafukuzwa barabarani, magari yote yashasimamishwa pembeni, ndipo yeye anapita. Lakini unakuta malaika wanakuwa wametangulia kwenda kuitengeneza njia mpaka mahali anapokwenda. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati unaelekea unaingia kama kwenye maombi ama nini, unaanza kuelekeza moyo wako, zinatoka traffic, zinatoka malaika na magari ya moto yanaanza kusafisha njia kwa sababu unaenda. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ni mnyoofu, lazima utengenezewe njia, maana unaenda kukutana na Baba yako. Kwa hiyo njia inatengenezwa. Wewe hata bado labda ndio unaanza kuabudu, hata labda hata hujaanza, wao tayari walishaanza kutengeneza njia, na tayari kwenye anga hili la mbingu ya pili wanatambua kwamba yuko. Kuna vitu vingi vinaendelea katika ulimwengu wa roho kwenye anga hizi vingi, yani activities, mambo yanayoendelea, unaona watu wako busy. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho kule. Ulimwengu wa roho uko busy sana, wanaokufa, wanaozaliwa, wanao hivyo, wanaokwenda hivi, wanaokwenda, kuna mipishano na mambo mengi yanatembea yakitendeka kule. Kwa hiyo mimi moyo wangu unapokuwa mnyofu unapelekwa kule, lazima escort ikatengeneze mazingira kati ya mbingu ya kwanza na mbingu ya tatu, lazima watengeneze namna gani nitapita hapo. Kwa hiyo wao ndio wana clear njia hiyo, inakuwa sio shughuli yangu. Shughuli yangu mimi ni kuanza nia yangu, nia ya moyo wangu ambaye ndio Mungu anaitendea kazi, najiandaa kwa ajili ya maombi. Malaika wanaingia kazini, wanafanya. Malaika wanaotulinda, yaani kuna mawasiliano yanayofanyika ni ajabu. Malaika wanapita, wanaenda wakitengeneza, na kule hawawezi, wanatii, hawawezi Kuzuia. Kwa hiyo wanatii, moyo unapelekwa, unakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya mtu mwenye moyo mnyoofu jamani yanakwenda. Ndio maana mimi nasisitiza tutengeneze mioyo yetu. Tuondoke kwenye wokovu huu wa kupaka rangi juu. Tuondoke huko. Tukae kwenye wokovu ulioimarika. Wokovu ambao ni wokovu. Wokovu ambao ni wokovu ulioletwa na Yesu. Si wokovu wa plastiki ambao umeokotwa huko barabarani duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama kanisa hilo tunataka maombi yetu yafike haraka. Tunataka maombi yetu yapokee majibu. Wala sio maombi tu, hata katika njia yoyote. Ndio maana nasema kwamba sio maombi tu, hata kama ni kwenye ibada. Asubuhi mwalimu ametufundisha hapa Chadaka akasema hata wenye kuimba. Si ni leo amesema ama ni jana? Ni leo. Akasema hata wenye kuimba. Akasema tunataka, Mungu akubariki sana. Tunataka wakiimba watuingize rohoni. Ndio huko tunaposema sasa. Na hamwezi kutuingiza rohoni kama mioyo yenu haiko minyoofu. Mtabaki hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba moyo ulio mnyoofu ni mtu, maandalio ya mtu binafsi. Ili sasa moyo wako unapokuwa mnyoofu, hauna mapingili pingili, makorokoro. Hebu niwashie. Hauna makorokoro korokoro. Mnanisikia vizuri na hii? Because naona kama vile sijui ni betri. Mnanisikia? Basi acha, ni mimi basi ndio sijisikii. Naona kama ni vibaya. Kwa hiyo unakuta kwamba moyo hauna makorokoro makorokoro. Vitu vimekaa huko ndani. Uwezi kuenda mbele za Mungu ukapata clearance kwenye mbingu ya pili kama kuna hitilafu katika moyo wako. Moyo lazima uwe mnyoofu. Tunajifunza maombi, nimeweka hii katika maombi, lakini nimetaka niende zaidi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo haviwezi kufika hata ukavipeleka kwa namna gani kama moyo wako sio mnyoofu. Mojawapo ni hiyo ya ibada, na ndio maana mimi nakuwa very sensitive kwenye masuala ya uimbaji. Hata nasema na sasa hivi nambariki Mungu tuimba tenzi. Naona kama tuingia pia rohoni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijasema tu tuimbe tenzi, lakini nasema nambariki Mungu kwa sababu kuna wakati nilitamani nikasema jamani, na